Nataka kufahamu kwa wewe mtazamo wako na jinsi ambavyo unakiona kikosi cha Simba kinahitaji kuongeza nguvu au iliyopo inatosha.
Unajua Simba wamekuwa na wachezaji wapya wengi. Kwenye dirisha kubwa walisajili wachezaji 16, mmoja amesajili kwa dirisha dogo. Mpanzu ni mchezaji wa dirisha dogo kwa sababu ndio usajili wake ulikotimia.
Ulikosoma.
Yeah, ndio.
Yaani huwezi kumhesabu kama mchezaji wa dirisha kubwa kwa sababu dirisha kubwa lilishafungwa, alafu Mpanzu akaja in between, authority yake ameipata kwenye dirisha dogo baada ya kufunguliwa.
Peter. Yeah. Ndio.
We all know this. Kwa hiyo huwezi kumcount kama mchezaji wa dirisha kubwa. Yule mchezaji wa dirisha dogo.
Dogo.
Kwa hiyo dirisha dogo hili umefanya usajili wa mchezaji mmoja ambaye ni Mpanzu. Na tulikuwa tunamsikia Fadlu hapa siku zote akisema kwamba usajili unakuja, tutaongeza bla bla bla. Sio? Lakini amekuwa akiendelea kutumia wachezaji katika nafasi tofauti tofauti. Simba, mi bado naamini kwamba Simba inaendelea kujengwa kwa sababu ina wachezaji wengi wapya, ina mwalimu mpya. Kwa wako kwenye mchakato wa kuendelea kujenga timu yao bila kujali wanapata nini kwa sasa. Kwa sababu unajua kinachotusahaulisha ni kwamba Simba wanaongoza ligi, Simba wameingia robo finali wakiwa na mechi moja mkononi, wanashinda mechi za nje, wanapata sare za mechi za kimataifa. Na kwa hiyo basi tunadhani kwamba Simba hii ni ile ambayo imekuwa ina muda mrefu, lakini ni Simba ambayo inaendelea kujengwa. So kama kutakuwa na mapungufu mengine yoyote yataendelea kujionyesha na wachezaji wanaendelea bado naamini wako kwenye kipindi cha kujizoesha ligi, adaptation period. Wanaendelea kuzoea ligi kwa kidogo kidogo, baada ya muda nafikiri mpaka tukimaliza msimu tutakuwa kwenye nafasi ya kusema sasa, bana huyu kapewa muda wa kutosha, nadhani huyu hapana. Mwingine unaweza kawa 50 kwa 50. Unajua watu inawachukua mpaka misimu miwili wengine kuzoea ligi na kuwa wachezaji bora, kwa sababu kila mmoja ni wa kipekee ukilinganisha na mwingine. Everybody is unique. Kila mtu ana namna yake ya kuadapt kwenye mazingira mengine, na mwingine ni kama darasani, kuna slow learners, wewe uko you have been a teacher, sio? Kuna watu ambao wanahitaji mifano minne.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu mmoja yani ukisema tu mfano mmoja anajua, anashika, anakwenda.
Tayari.
Hivyo ndo binadamu tulivyo, sio? Lakini tunapoanza kuona alama fulani hivi, tunasema okay, timu inakwenda vizuri. Kwa kama binadamu tunajisahaulisha, tuna tabia ya kusahau.
Ndio.
Ndio sifa ya ubinadamu. Sasa mbona hapa itakiwa iwe hivi, mbona hapa itakiwa iwe hivi? Lakini kidogo kidogo naamini pia mimi mpira bwana kuna namna yake, unavyozungumzwa na walimu. Unajua unaweza kuwa mwalimu eh? Na wanachofanya walimu ni kukupa misingi ya namna ya kucheza pale ndani. Lakini ukiwa pale ndani mpira unachezwa kutokana na tuseme situations, matukio ya mle ndani ndio yanakufanya mpira ucheze. Sio kama unanielewa. Kimsingi ukiwa kwenye
Kwa matukio yanaweza kapishana na anayosema mwalimu.
yes, inawezekana.
Maelekeo.
Inawezekana. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja wakati Jose Mourinho anagombana na Sergio Ramos. Sio? Mourinho anaelekeza kwamba bana kukiwa na kona mmoja wewe utakaa hapa, Ramos kazi yako itakuwa hii. Mpira ukaingia pale Ramos alipoambiwa akae akatoka. Lakini ulipokuwa unafanya majumuisho, jamaa anamlaumu, anamwambia basi sikiliza, wewe hujacheza mpira. Mle ndani kuna situations zinatokea wewe usijui.
Usijui.
You see that? Lakini naweza kukwambia pia kama mwalimu ukiwa kwenye engo kulia, nafasi nzuri ya kufunga ni kushoto. Na ukiwa kushoto nafasi nzuri ya kufunga ni
Kulia.
Kulia.
kulia, ambako ni kushoto kwa goalkeeper. Si ndio? Ndio maelekezo. Lakini una mpira kushoto, goalkeeper yuko katikati ya goli au yuko engo ile ya kulia, unafunga wapi? Si unafunga hapa kwenye hapo hapo ulipo. Ndio situation iliyopo wakati huo.
Lakini kipa hawezi kuganda kule, anaweza akakimbia kurudi huku, na mimi na akili yangu inaniambia ni
Aha, sasa ndio situation hiyo sasa. Goalkeeper inategemea yuko
wapi?
Wapi?
position ya goalkeeper ikoje. Lakini basically ukiwa kulia nafasi iko, that's it.
Natakiwa kushoto.
Kwa hiyo ukiwapo kiwanjani sasa situation ikoje? Nilikupeni mfano mmoja hapa siku moja. Tulikuwa tunacheza timu ya taifa tena ilikuwa ya under 20. Bukard Pape ana namna alivyotuelekeza tupige free kick. Tuko na mimi na Mecky Maxime, na mimi napaswa kumpasia Mbuna, Mbuna apige ndani watu wafunge.
Yeah.
Meki ananiambia, "Jimmy acha. Mimi hapa angalia angalia hilo tundu. Nikipiga hapa mpira unafanyaje?
Unaingia.
Unapita.
Unafika." Yeye alikuwa anatakiwa kuja kukish tu avuke. Kapiga mpira umeingia ni goli. Ndio situation iliyoko wakati huo. Sawa. Kwa kwenye kucheza Kuna matukio tunayaona wachezaji wanayafanya, sio maelekezo ya walimu, ni uwezo, ni ability ya mchezaji husika kwa wakati huo. Tena inaweza akawa amefanya against kile mwalimu alichotaka alichomuelekeza, lakini akafanikiwa.
Na kikaenda sawa.
Gambling ni moja tu, ukikosea wanaenda kukuua kule, kwamba tulitaka wewe ufanye hivi na wewe ukufanya hivi, lakini ukifanikiwa it's well and good.
Shida inaanzia kwenye unapokosea.
So that's how mpira unavyochezwa. Mpira ukienda kiwanjani bana, hapa atampasia huyu, hapa nyinyi mtakuwa hivi, lakini tukikupa wewe ukafanya kama alivyowahi kufanya Jenerali Mkambi marehemu, alikuwa anacheza namba 6, karudishiwa mpira kazima, kapiga shoot kutoka pale mpaka limeingia. Kuna mtu anakataa? That's what we need. Sio?
Kwa hayo unazungumza na kile tunachokijadili kuhusiana na eneo la juu la Simba, tuna kiunganishaji kina
Yeah. Ndio maana mimi nimesema mwanzo, kuna times mchezaji mwenyewe you feel kwamba una mzigo. Sawa?
kwenye timu.
Yeah. Na wewe ni mshambuliaji. Hakuna, yani mshambuliaji unataka sisi tupige chenga huku tupasiane, wewe tukuletee tupa ndani unafunga tu kila saa hivyo.
Yani kila kitu watu wakumenyee.
Wakuletee mezani tu wewe unakula.
Sasa wana aina hiyo ya mshambuliaji
Ni nani?
Na nyinyi mmekubaliana Evans, wapo mlisema kwamba tuna aina mbili za
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Na washambuliaji
washambuliaji. Kuna ambaye
Simba ni nani anasubiri alishwe tu?
ndio mtuambie nyinyi ambao mlituambia
Ni nani? Mimi najua mshambuliaji wa Simba Ateba na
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 Mukwala
Mukwala.
Mkwala.
ndo top, si ndio?
Yes.
Mashaka sometimes anaingia. Type zao za kucheza ni watu ambao
Rotate.
wanahangaika, anashuka chini, anabeba, anachukua watu.
Yaani hapo sasa jemedari, hapo kwenye kuhangaika ni kwa sababu inawalazimu kuhangaika kwa sababu hawaletewi huduma au ndio aina tu ya wachezaji walionao?
Kwanza mimi binafsi mimi siamini kwamba kuna mshambuliaji ambaye anasubiri tu atengenezewe.
Aletewe.
Kwa sababu mpira tunaucheza na we unatamani pia kucheza. Kama kwenye kucheza mpira haiwezi kuwa eneo lile tu. Utashuka chini, utapewa, utapiga chenga, utaachia.
Utafungua pembeni kidogo.
Alafu ndio kwanza ndio urahisi pia wa kupata nafasi hiyo unayotaka tukulishe.
Ya kufunga.
Lazima wewe utoke, uwahadae watu, utaenda kushoto, utaenda kulia, utarudi kati. Huku unakorudi utacheza mpira.
Kwenye hayo unayosema, nitakupa mfano mdogo. Kwenye game ya Hafiz Konkoni uliyaona?
Na?
Hafiz Konkoni uliyaona kwenye hayo unayosema?
Aha. Yapi?
Yaani ulichosema kwamba utashuka kulia, utaenda kushoto, utafanyaje kwenye game ya Hafiz Konkoni aliyekuwepo Yanga uliyaona?
Amecheza muda mfupi sana.
Kwa dakika alizocheza ulizomuona.
Nafikiri sasa inategemea. Mimi sikuona kitu chochote bora ambacho kilikuwa na thamani kwa Hafiz kucheza Young Africa. Hicho ndio kitu changu cha kwanza. Kwa sababu unajua tunamuona leo Dube, he doesn't score as much as we wanted him to score, sio? Lakini he's a team player. Anashuka, anacheza, anakwenda chini, anarudi, anapasia, akipata nafasi anafunga. Sawa? Na striker gani afanye hivyo? Na tukienda huko ndo tunasema huyu anajua kucheza mpira. Hakuna mshambuliaji atakaa tu hapo, alafu atakuwa anatengenezewa tu, anafunga. Mshambuliaji nafasi, kazi yako ya kwanza kufunga, lakini pili kutengeneza nafasi pia. Una majukumu ya kutengeneza nafasi kwa wenzio. Na ndio maana ukifunga na tunahesabu na wewe umetengeneza nafasi ngapi. Washambuliaji wote top players wanahesabiwa kufunga.
Kutengeneza nafasi ni tofauti na kujiposition, eh?
Unajua
Ni vitu viwili
Yes.
kwa mfano.
tofauti.
Wewe unatengeneza nafasi kwa mwenzio, lakini positioning inakufanyia wewe kujitengenezea nafasi ya kufunga.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.